Miezi kadhaa iliyopita hapa ni baina yako wewe na Mange Kimambi. Issue ilikuwa kubwa sana and of course uliwin. Kwa upande wangu mimi nimeona kama uliwin na Watanzania wengi waliona hilo na hatimaye wakakupa jina la kaka wa taifa kama sikosei. Changamoto au ulijiamini nini kwenye ku push yourself kwenye kupambana na Mange maybe?
Unajua kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kujua, mimi ni mtu ambaye huwa sikubaliki kushindwa mzee. Tena mimi yani unapokuwa umenionyesha ile way ya kusema kwamba yani kwamba unanionyesha way kwamba kuonyesha unataka kunishinda, inakuwa ni ngumu zaidi. So mimi nachokifanyaga ni mtu ambaye nikifocus na kitu na focus, anasema sasa mimi na focus. Unajua focus ndio ilinifanya mimi nikamweza yule dada kwenye kuongea. Kwa sababu mimi nilikuwa nampa fact tu. Mimi nilichokuwa nakifanya mimi ni kumpa fact. Nampa fact, nampa fact, nampa fact, nampa fact, na kwa sababu nilikuwa naona kabisa alipokuwa anakuja alikuwa anakuja ni way ya kutaka kusambaratisha familia, kutaka kuingiza hiki, kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Of course ameletea mgogoro kidogo na mzee, unajua na mzee kidogo tukawa tuko sawa kwa sababu mzee alimtukana mzee wangu, unaelewa, sababu yule achagogi vya kutukana mtu so ni kufocus tu na kujitoa mwanga. Kuna muda mwingine unameza tu bomu ikulipukia tumboni utajua mwenyewe.
Sababu nimeuliza hivyo sababu naona wengine hadi wanalia kabisa bwana. Yani
Hasa wewe kwenye vita huwezi kulia. Unalia vipi? Yaani haiwezekani kulia. Yaani kwenye vita yote mapigano, yaani wewe unatakiwa ujue tu kabisa either tu wewe wanakufukia au wewe unamfukia. Hiyo vita ndio ziko hivyo. Mimi kama Mpalestina ndugu yangu, yaani ukianzisha vita na mimi ndugu yangu utaanza mwenyewe. Yaani mimi sikuachi. Hata ukisema bana imetosha, yaani nakaba kooni.
tunamshauri nini sasa ndugu yetu Issa Azam kwa sababu nadhani mtakuwa umekutana na clip ambayo ilikuwa inamuonesha akifanyia interview na alilia kabisa kwamba Mange amemsema hivi na hivi na hivi mpaka imefikia hatua hadi akashindwa kuongea kabisa kwa kile ambacho Mange alikisema juu yake.
Pale unajua mimi nimekutana na clip. Sasa ile clip ilikuwa ni Issa Azam alikuwa na alilia kwa ajili ya Mange au alilia kwa ajili ya madeni?
Hiyo of course ni madeni, lakini taswira au muonekano wake umeanza kubadilika pale tu ambapo alianza kumwongelea Mange Kimambi. Unajua eh? Yani ndio kabisa, yani taswira ilibadilika, yani uso ukawa fulani hivi wa kupoa sana.
Unaona?
Mshauri ndugu yetu.
Issa bana anatakiwa yani unajua nafikiri Issa ni uchungu unajua nafikiri Issa ni mtu wa watu, unajua Issa kitu ambacho anatakiwa kuelewa kwamba mtu hataki kuzungumzia mabaya, wewe ni star, unajua umeelewa. Sasa hata hataki kuzungumza, unajua Issa kichomuuma ni kitu kimoja tu, haya mambo kuambiwa si na nini na nini ambayo sio kweli. Issa ni mtu ana familia yake na mambo yake vizuri, ni afu ni yule jamaa ni fighter sana. Ukitaka kujua Issa ni fighter, wewe nenda Kariakoo pale. Ni mtu mpambanaji, yani ni mhangaikaji. So unatakiwa unajua kuna vitu vingine ukishakuwa star lazima ukubaliane navyo, tutakutana navyo. Yaani upende usipende, yani wewe utakutana navyo tu. Kuna mtu linatokea tu huko ana njaa zake asubuhi, ajala asubuhi, ajala mchana mpaka jioni. Yeye mambo yake yote yameshafeligi, yani yeye ameshafeli kila anapopona yeye anataka kugusa na yani ameshamua, yani ameshajikatia tamaa. Kwa mtu kama huyo hawezi akamzimia mtu ambaye ni mpambanaji. Yaani wewe huwezi kutoka from nowhere tu ukatoka kwenye ukaenda tu comment kwenye page ya mtu ukamtukana tu. Umjui, hakujui, unafanya nini? Yaani unaanzaje? Yaani huwezi ukiwa na, lakini sasa unakuta wale ni watu ambao fuse humo hamna. So na yeye unakuta mtu yani fuse yake imeshakata. So watu kama wale ni kwa ignore tu, unaangalia wewe. Wewe endelea kupambana. Sasa ukisema ulie tena hapo unampa adui, unamfanya ajione kama amewin, yani kwamba anaonekana kama yeye ni kwamba yeye ni mwamba sana, kwamba nini kitu gani. Hamna. Yeah.
Lukamba, umekuwa hauliweki wazi sana swala la wewe kutoka kwa Diamond Platnumz kama mpiga picha wake. Na juzi of course mimi nimekutana na interview akiwa anafanyiwa mpiga picha wa Jux kwamba ametoka kule na amechukuliwa na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Na kitu ambacho alikiongea alisema yeye ndo mpiga picha maarufu na ambaye anapiga picha kali kuliko wapiga picha wote Tanzania. Wewe hii kwako imekaaje?
Kifesi atajihitaje? Elewa. Mimi nafikiri kuna wapiga picha wazuri wa Tanzania wako wengi sana. Kina Chris R7 pale wanajitaje, kina 20R ni Kuna kina Black pale. Unaona Black hizo picha za Diamond unaona alizompiga alizo za kwenye 4. Kapiga dogo moja anaitwa Black. Dogo moja tu. Wako ni wengi sana wapiga picha wakali sana. Umeelewa? Na sio vibaya kujisifia, lakini angalia heshima ya mtu. Umeelewa? Heshima ya mtu. Unajua mimi nilipoifikisha tasnia ya videography nimefikisha pakubwa sana. Yani kuna vijana ambao mimi siwezi kuongea lakini wanaweza kasimama kaliongea ile swala. Nimepatua pakubwa sana. Msanii ambaye unamuona sasa hivi warudi nyuma kidogo alikuwa na clip zake zilikuwa agaje. Umeelewa? Hapo ndo utajua kwamba Lukamba alifanya kitu gani kwenye tasnia hii. Huwezi kukuta mtu kama Chui Chui, Kifesi, huwezi kukuta wale watu wanazungumza kauli za namna hiyo. Umeelewa? Ni kuto kujiamini. Kama unajisifia wewe, jisifie wewe kwa mpango wako. Usijisifie kwa kumsemea mtu mimi ukiniattack ni yani nakuona kabisa unatafuta umaarufu kupitia mimi. Umeelewa? Sasa ile ni kama dogo anatafuta umaarufu fulani hivi. Umeelewa? Yeye anaongea, anafanyaje? Na mimi akija huku tunawasiliana vizuri tu. Fresh. Alafu mimi sinaga noma unajua. Mimi sinaga, mimi bro, mimi kwenye swala la kamera. Mimi na yani ni noma yani. Sasa mimi najiamini. Yaani mimi najiamini kwa sababu hao wote wanaobishana na mimi, hao wanabishana na mimi kwenye upande wa picha. Lakini kumbuke kwamba mimi ni one man army ujue. Yaani mimi napiga miguu miwili. Yaani ukitaka kujua sasa kama Lukamba ni mdudu, ni mtumbadi, mnyama. Yaani ameshindikana. Yaani hao ni wa kwenye upande wa picha. Wanapiga kelele. Na huko kwenye upande wa video nao wanapiga kelele. Yaani ni mtu mmoja ujue anatakiwa na watu, kundi la watu. Kwa huku wana wa huku wana. Bro, mimi sio mpiga picha tu peke yake. Hii ifahamike ujue. Mimi ni videographer, mimi ni cinematographer. Umeelewa? Mimi ni director. Mimi yani nafanya vitu vingi bro. Mimi naigiza, nafanya muziki, nafanya kila kitu. So yani unapotaka kuja kuanza kushindana na mimi, jipange ujue. Na kama ni rahisi, wewe unahisi ni rahisi tu kufahamika tu kuja kuwa photographer. Mimi unajua nime videographer lakini nimesumbua sana unajua. Si kitu rahisi ujue. Sasa kama wao wanaona ni kitu rahisi, tunawakaribisha kwenye game. John, karibuni sana. Msioyajua miajue vizuri sasa. Ili muone sasa kama Lukamba alikuwa na faidi au alikuwa na enjoy. Ehe, yani watu wa hivyo usipigizana nao kelele. Yaani wewe unachotakiwa kuwa ni kwamba wadogo zangu karibuni. Aya. Kitengo iko hapo.
Tuone kama mtaendelea kuongea maneno.
Tuone sasa. Mimi nataka kuona pale nilipofikisha gurudumu pale pap. Sasa na nyinyi jukumu la kulifanya ni kabla usio unaanza kuongea wakati hata robo, hata nusu ya kile ambacho tayari hata hujakifanya ushaanza kupayuka maneno 20. Hivi ukikaa miaka miwili wewe si utawanyia watu wewe, utawanyia watu, utakuwa sasa watu ina maana hao wote upcoming wote watakuwa sasa wahemi. Sasa unawa inspire kitu gani? Yaani mimi nawafundisha nini watu ambao wanaanza kujifunza career ya kuwa photographer, videographer? Kama mimi kiongozi wao nitakuwa ni mjinga wa kulopoka lopoka vitu ovyo ovyo. Ulishawahi kuniona mimi nasimama kwenye sehemu yoyote nashindana na Kifesi? Hujawahi kuona hata siku moja kwamba mimi Kifesi haniwezi. Kifesi mimi namkalisha Kifesi hata afanyaje afanye. We dogo vipi? Fanya kazi. Watu wa ndoa watadecide, wataamua. So wewe, mimi watu waliamua wao. So mimi kujiamulia tu. Hata watu ambao hata fan base nilopata mimi sikuipata kwa kulazimisha. Bro, mimi ustar sikulazimisha, ustar umekuja wenyewe natural. Kila mtu ana the way Mungu amemjalia. So umeelewa? Mimi sikulazimisha ustar.
Mimi ustar unakuja tu from nowhere, inatokea huko, inatokea huko, inatokea huko, hata mambo yanaingia hili itatokea hili, itatokea hili, hili Lukamba, hili Lukamba, unaenda. Wako ni wengi sana tulikuwa nao pale na wapo. Lakini kwa nini Lukamba? Ni Mungu tu ile karma amekushushia kwamba bwana wewe utakuwa ni mtu fulani, utaenda kwenye dunia, utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, fresh. Tujifunze kuwa na discipline. Umenielewa? Discipline. Najua unatafuta maisha mdogo wangu. Najua unatafuta maisha. Ila tuwe na discipline ya kuheshimu wale watu ambao wamefika sehemu fulani. Alafu tuwe na discipline ya mtu ambaye hakuongelei vibaya, hajawahi kukuongelea vibaya. Umeelewa? Mimi hajawahi kukuongelea vibaya, hajafanya nini na nini na nini. Kimpango wangu, mimi niko kimpango wangu. Sijawahi kumention jina la mtu. So stop kuni mention jina langu, kwa sababu mimi huwa ni mtu ambaye unaweza kuniona ni mpole sana, lakini mimi ni katili sana bro. Yani mimi inapokuja terms kwanza kunakuja sasa kwenye sekta ya kutaka kuleta upumbavu kwenye career yangu. Mimi career yangu nimetengeneza kwa muda mrefu ujue. Nimetengeneza muda mrefu, nimetengeneza kwa maumivu, nimetengeneza kwa karaa zote unazozijua wewe. Mimi nimetengeneza hii. So mtu anapotaka kuja kutaka kuletea mdomo mdomo kwenye kitu ambacho najua nimekitengeneza kwa maumivu, afu yeye hajui chochote ujue. Yaani bado kama ni mtoto, yani yeye hajui chochote. So awe na heshima. Hii namwambia na sio kwa ubaya. Najua unatafuta kujulikana. So awe na discipline, kwa sababu mimi vita yangu sio mitandaoni tu. Hiyo anatakiwa akielewe. Vita yangu mimi sio mitandaoni tu. Nitakukuta sehemu yoyote, unataka umaarufu. Mimi nitakupa umaarufu vizuri. So have respect. Heshimu watu uliowakuta, heshimu, kuwa na heshima. Kama vile mimi unavyoonaga na mheshimu Kifesi, ninavyoheshimu Chui Chui, sijawahi hata kuwavunjia heshima hata siku hii. So fanya mambo yako. Wewe ukijiona ni mtaalamu sana, fanya vitu vyako. It's okay, fanya. Usiongeongee tu nini. Tutakuja kuzungumza siri zako afu utakuja kulia lia hapa. Kwa sababu tunajua hiyo yote chokochoko alianzisha Juma. Na tunajua wewe na Juma mna vitu gani. Tunaelewa. Na so wewe Juma, nani, tunajua vitu vyenu mnavyovifanya. Tunawajua kwa sababu mwanaume kamili unajuaga tu. Mwanaume kamili anaga tabia kumzungumzia mwanaume mwenzie. Tunajua tabia zenu. So kuweni na heshima na hivi vitu jamani. Mwage, fike hatua, fanyeni kazi wa watoto ambao wanakuja wapate mifano ya kuiga. Sasa wanakuiga nini kama wewe mtu hata kwanza hata hujafanya bado kelele kibao yani, sasa.